Kuiombea amani nchi yetu. Amani ndiyo kila kitu, ndugu zangu. Bila amani hakuna jambo linaweza likafanyika bila amani. Leo hii tumekaa hapa watu wa makabila mbalimbali, wa madhehebu mbalimbali, watoto na wakubwa, ni kwa sababu ya amani. Katika ujumbe huu swala zima la utunzaji wa mazingira lazima liende sambamba na amani. Lakini amani hii, kuwepo kwa amani ndiyo nchi inaweza ikatekeleza mipango yake kwa sababu amani ipo. Tulipozungumza mwanzo ajenda ya standard gauge trilioni 23, bila amani rais atapata wapi mawazo hayo ya kutulia, kufanya utulivu? Ujenzi wa bwawa la Nyerere, mradi mkubwa sana. Bila amani huwezi ukafikiria hilo. Nchi inapoamua, kwa mfano ile ya awamu ya kwanza, ujenzi wa madarasa karibuni 15,000 yasingeweza kujengwa kama amani hakuna. Unapofanya fikra, kwa mfano leo hii kila maeneo watu waliokuwa wanatembea umbali mrefu waweze kupata huduma ya afya. Ujenzi wa vituo vya afya karibuni 420 ndani ya muda mfupi. Ujenzi wa hospitali za wilaya na hospitali za kanda. Hayo yote hayawezi kufanyika bila amani. Viongozi wetu wa dini, tuendelee swala zima kuhamasisha mazingira na maadili. Maana sasa kuna changamoto kubwa ya mmomonyoko wa maadili katika maeneo yetu. Na bahati mbaya maadili hayo mengine kuna watu wamejipanga kuyamongonyoa kwa makusudi, kwa kutumia fedha na ulaghai wa aina mbalimbali. Niwaombe viongozi wangu katika hili tusilionee aibu. Swala zima kulinda maadili ya Mtanzania. Hatuwezi kuwa na taifa bila kama taifa litashindwa kulinda maadili yake. Niwaombe katika hili tusichoke, tulisimamie kwa nguvu zote.
Maeneo ya kipaumbele katika kampeni hii ni uhifadhi wa vyanzo vya maji na matumizi endelevu ya rasilimali za maji, matumizi ya nishati mbadala, mabadiliko ya tabia nchi, upandaji na utunzaji miti. Na kwa kuwa sasa tumekusanyika na nimefungua kwa neno la kwanza kujua tunatunza mazingira. Tumeweka duniani kutunza, kulima, lakini kutunza mazingira. Basi nafungua katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Sasa katika kampeni hii muhimu, TFS tunashiriki vizuri, tumeweza kutoa miche ya miti takribani 2000 kwa ajili ya kupandwa katika maeneo yote ya jimbo la Dayosisi ya KKKT sharika jimbo la Morogoro, ambayo itapandwa katika maeneo mbalimbali. Tunasema miti ile itunzwe kama ambavyo kitabu kinasema Mwanzo, akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Miti inalimwa. Kama miti inalimwa, tuenzi maagizo ya Mwenyezi Mungu kwamba tukishaipanda tuitunze. Kupanda ni jambo lingine, lakini kutunza ni jambo lingine muhimu zaidi. Kwa hiyo tuweze kuweka juhudi na mikakati ya maana ya kuweza kuhakikisha miti tutakayopanda istawi na imee, ili kuongeza eneo la misitu katika ambalo kwa kiasi kikubwa limefanya nini, limeharibika.
Tumeanza muda mrefu tunapanda miti, lakini kitu ambacho nimekiona hakiendi sawa, kila maeneo tunayokwenda kupanda miti unakuta watu wa maeneo yale hawapo. Mnapanda miti mnaondoka, mnaiacha ile miti, hakuna mtunzaji. Kwa hiyo leo nimeelekeza kwamba kila mahala tutakapokwenda ndani ya manispaa ya Morogoro, lakini ninashauri pia kwa nchi nzima, tuhakikishe wenye viti wa mitaa wanakuwepo kwenye zoezi hilo la upandaji miti, lakini tunapotoka tuwe tunawakabidhi wao kama wenye viti wa mitaa ile, maana ndio wenye eneo lile. Mnakwenda kupanda miti, wahusika wenyewe hawapo, kwa hiyo hata uangalizi unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo hili nisisitize sana kwamba tulione, tumepanda maeneo mengi, lakini nakuta wengine wanaingiza mifugo, wanakanyaga kanyaga ile miti inaondoka. Mnakuwa mmefanya kazi ya bure kwa sababu hakuna mliyemwachia. Lakini tungekuwa na mtu tumemwachia, manake yeye angewajibika na hawezi akakubali kuona mifugo inaingia na yeye anaona akaachia tu.